Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari, na niwakaribishe nyumbani kwa mabingwa, Home of Champions, nyumbani kwa mabingwa mara 30 wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Na mmekuwa waandishi wa habari wenye bahati zaidi kwa sababu leo hii mmeingia kwenye rekodi ya kuwa waandishi wa habari wa kwanza kuja kwenye mkutano wa hafla maalum baada ya Young Africans kubeba ubingwa wa 30 wa ligi kuu ya Tanzania bara. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans ambao wako na sisi mubashara sasa hivi kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Na leo mapema asubuhi tuliwatangazia tunatarajia kupokea ugeni mzito kwenye klabu yetu, na hapa kama mnavyoiona meza kuu, niwaambie tayari ule ugeni wetu mzito ambao tuliwaambia umeshafika makao makuu ya klabu ya Young Africans. Na kwanza nianze na utambulisho wa meza kuu ambayo tuko nayo hapa. Tunaye mtendaji mkuu wa klabu yetu ya Young Africans Mr. Andre Mtine, lakini tunaye pia mtendaji mkuu wa klabu ya TP Englebert Mazembe Mr. Freddy Kitenge. Tunaye pia meza kuu sambamba na Mr. Andre Mtine, upande wake wa kushoto ni mkurugenzi wetu wa masoko, mashabiki na wanachama Ibrahim Samuel, lakini upande wa kulia wa Mr. Kitenge amekaa Heritia Yindula ambaye huyu ni mkurugenzi wa mawasiliano wa klabu ya TP Englebert Mazembe, na mwisho kabisa tunaye mkurugenzi wa sheria wa klabu yetu Young Africans Patrick Simon. Kufungua hafla hii, kutaka kufahamu lengo mahususi la kuwaita hapa na nini ambacho mgeni wetu maalum amekuja nacho kwenye klabu yetu, nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mkurugenzi wa sheria wa klabu yetu Young Africans Simon Patrick kuja kutueleza dhumuni la hafla hii. Simon Patrick, karibu.
Asanteni sana. Karibuni sana kwenye mkutano wetu wa leo ambao utakuwa ni mfupi sana. Lakini kikubwa ambacho kimetukutanisha hapa leo, nilitaka tu tuwa brief umma kwamba tumepokea ugeni kutoka klabu ya TP Mazembe ambao wamevutiwa na jinsi Yanga ilivyo transform katika kipindi cha muda mfupi. Tunajua klabu ya TP Mazembe ni klabu kubwa sana hapa Afrika, wakiwa na maendeleo makubwa kwa maana ya makombe ya kimataifa kutuzidi sisi Yanga, lakini kwa miaka mitatu baada ya kuona transformation ambayo tumefanya, TP Mazembe imekuwa imevutiwa jinsi Yanga ambavyo imekuwa ikijiendesha na maendeleo ya Yanga. Kwa hiyo leo hii wamefika hapa kujifunza jinsi gani Yanga tunajiendesha. Kwa hiyo kama mnavyojua kwamba klabu ya Yanga tupo kwenye mchakato wa mabadiliko, na ule mchakato una stages mbalimbali kwa phase mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa kilicholeta hapa ndugu zetu wa TP Mazembe ni kujifunza ule mchakato mzima wa transformation ambao tumekuwa tukiupitia kama klabu ya Yanga. Kama mnavyojua kwamba tumekuwa na hatua mbalimbali za transformation. Tulianza na kubadilisha katiba, tukafanya hivyo, na kitu ambacho wanataka kujifunza kwa leo ni jinsi gani tumeweza kufanya mabadiliko ya statute ambayo inatuongoza kama club. Baada ya hapo tukabadilika kwa maana ya uongozi, tukapata uongozi kwa mujibu wa katiba mpya, kuwa na ile proper governing structure. Ndio kitu ambacho leo hii wanataka kujifunza jinsi gani klabu ambayo ilikuwa inaendeshwa na wanachama imewezaje kutransform kuingia katika ile model ya uwekezaji ambao muda si mrefu nadhani umma kupitia rais wetu wa club atakuja wabalishe tumefikia wapi. Kingine ni mabadiliko ya uongozi, ukizingatia kwamba kwa klabu ya Yanga sasa hivi katika vilabu vya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ndio the most staffed club, kwa maana kwamba ndio klabu yenye viongozi na uongozi uliokamilika kila idara, kwa maana tuna structure ambayo inaanza kumsoma kuanzia mtendaji mkuu CEO, ukitoka hapo kuna kurugenzi mbalimbali, kwa maana kurugenzi za masoko, kurugenzi za sheria, kurugenzi za mashindano, kurugenzi za ufundi zimekamilika, na chini yake kuna kurugenzi za fans engagement ambao na wenyewe wanajihusisha katika masuala ya wanachama. Kwa hiyo hizi ni aina ya mifumo mbalimbali ambayo wenzetu wa TP Mazembe wamewiwa nayo, wanataka waje wajifunze jinsi gani Yanga imeweza kufanikiwa kutekeleza kwa vitendo.
Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba wamekuja kujifunza, lakini sambamba na hilo tutakuwa na makubaliano ya urafiki. Maana yake tumekuwa na urafiki wa muda mrefu, kwa maana ya rais wetu amekuwa akienda nchini Kongo akipata mwaliko wa Mr. Kitenge na mmiliki mwenyewe Mzee Katumbi, lakini sasa imefika muda kwamba wanataka wa formalize ule urafiki. Tutakuwa na makubaliano mafupi ya kwa maana ya partnership au MOU ambao sasa tutaformalize urafiki wetu kati ya Yanga na TP Mazembe ili kusudi kuweza kushare experience katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo kwa ufupi sana ni kwamba wenzetu wamekuja hapa kujifunza kuhusu mchakato mzima wa mabadiliko, lakini pia kuangalia jinsi gani ambapo tunaweza tukapartner ili tuweze kuwa tunafaidika na experience ya Yanga na sisi Yanga tunafaidika kwa experience yao katika international stage. Kwa ALLY Kamwe, kwa ufupi sana hilo ndio dhumuni kubwa la safari ya TP Mazembe hapa Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana Simon Patrick, mkurugenzi wa sheria wa klabu yetu Young Africans. Umedadavua vema na naamini kabisa ndugu zangu waandishi wa habari mmepata kuelewa ugeni huu mzito ambao tumeupokea leo hii hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans. Na ukitamka Yanga mbele ongezea mabingwa mara 30 wa ligi. Ugeni huu umetoka Congo na ni club kubwa, one of the best club in Africa, TP Englebert Mazembe. Wamekuja hapa Jangwani, makao makuu ya Yanga, kuja kujifunza kuhusu transformation ya club ya Young Africans. Wametoka Congo, unaweza kuimagine umbali huo wote wamesafiri na wakiongozwa na CEO wao mzee wetu Kitenge kuja kuchota maarifa ya klabu ya Young Africans. Imewezekana vipi kwa kipindi kifupi Young Africans imetransform kuja kuwa timu tishio barani Afrika? Kama Mazembe anakuja kujifunza hapa Jangwani, makao makuu ya klabu ya Young Africans, wanakuja kujifunza hapa kwa kichwa chetu ambao tuko nacho Engineer Hersi Said, wanakuja kujifunza hapa kwa Excom members ambao tuko nao. Watu wapo mtaa tu wa pili hapo wanakuwa wazito kusogea hapa. Inapoelekea sasa hivi tutawafuata na bakora, kwa sababu kawaida ya elimu ni kushare maarifa. Simon, kama watu wanatoka mbali, Mazembe na ukubwa wake, mataji waliobeba, they are confident kupanda ndege kuja Dar es Salaam kuchota maarifa ya klabu ya Young Africans. Nyie mmewezaje kuifanya klabu ikatulia, klabu ikawa na engagement nzuri ya wanachama, wanachama wakawa wanalipa ada zao? Mmewezaje kuwa mnasecure deals mbalimbali za sponsorship nyingi tunapata? Ukiangalia ukuta wetu umechafuka sponsor sasa hivi. Yanga imewezaje ndani ya kipindi kifupi inacheza fainali ya CAF Confederation? Yanga imewezaje kipindi kifupi inafanya vizuri michuano ya Afrika? Mmewezaje kucontain best players wengi barani Afrika ambao club kubwa zinawania? Atakuja kuambia Mr. Kitenge wakati fulani Yanga na TP tulikuwa tunamgombea hivi kidogo Musonda tukapita naye. Yanga imewezaje kuwa club tishio namna hiyo? Wametoka mbali kuja kupata hayo majibu hapa mahala ambako Young Africans ipo, hapa ambako rais wetu Engineer Hersi Said yupo. Sasa watu kama wako mtaa wa pili wanakuwa jeuri. Tumewaambia kwa maneno, njooni mjifunze, hawataki. Kinachofuatia ni bakora. Tutatoka hapa tuwachukue waje hapa kilazima tuwafundishe, ili sasa nchi yetu iwe tusambaze maarifa kwa kiasi kikubwa. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, kaiwekeni vizuri kabisa hii kwamba tumepokea ugeni mzito. Mnaweza mkaniambia nyie mara ya mwisho lini mnaona TP Mazembe wakija kwa ajili ya administration? Mara nyingi wanakujaga hapa kwa ajili ya mbungi, kinapigwa wanaondoka, either wafunge timu ya Tanzania au wafunge wao, lakini this time around wamekuja administration peke yao kwa ajili ya kufanya hiyo shughuli ya kujifunza. Mr. Mtina ananiambia muda na mimi nishanogewa tena, lakini hakuna namna. Nichukue fursa hii bwana kumkaribisha sasa mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Andre Mtine, ambaye atakuja kumkaribisha sasa CEO wa TP Englebert Mazembe, alafu tutakwenda kwenye session ya maswali. Mr. Mtine, the floor is yours.
Assalamu alaikum, habari za mchana. It is a great pleasure and honor to stand here today before you because we welcome one of the tradition-wise, trophy-wise, into African football, the biggest clubs in Africa, TP Mazembe, also my former employer, from whom I learned a considerable amount of I learned a lot about football and the governance on football. So, as you know, knowledge is never a monopoly. We must interact, and primarily football is meant to build friendships. And this is what this is about. You exchange ideas, we will exchange ideas, and inshallah gain from each other and proceed to better our respective clubs. Having said that, let me please ask Mr. Frederick Kitenge to please come forward and say a few words.
Mesdames et messieurs, bonjour. Je peux continuer à parler en français? Il est seul. Hamjambo ndugu. Okay. We are very pleased to be here with you, and we thank Young Africa and all the management of the team to invite us here to see how they are working, how they are doing, so that we can communicate with them. My English is very, very poor, but let me try to explain what we are feeling when we are here. It is a very pride for us to see a team like Young Africa growing and doing all the best. When I look at that picture, I say that that day, it was your day to win, but you lost the year. It was too late to win, but you can perform. And the TP Mazembe is there to see you, to respect you, and to do the way together. We can see how you are going, how you are performing, so that we can exchange. We are going to sign a partnership with Yanga, but we are there to say Mazembe and Yanga must work together. You never work alone. Okay. And here, you beat Mazembe, home and away. Congratulations. Congratulations. But when you beat Mazembe, you must take the trophy. Yeah. Not to beat Mazembe and to lose it. No, it's not a problem. That is why you are there. If you have questions, I am there to deal with you, to see what you can do.
Thank you. Kama kuna maswali sasa, kabla hatujamruhusu Mr. Kitenge akakae. Kama kuna maswali.
Bwana, hii ni press, haina political meeting.
Haina maswali.
Unakuwa unasema wanatoka banenda.
Sahihi kabisa.
Hapana.
Hii lazima tupate maswali.
Okay.
Maswali kwa Kiswahili sisi tuta translate, hamna shida. Maswali. Wameelewa. This means wameelewa.
Okay. Thank you very much.
Thank you very much. Mmepata nafasi ya kuuliza maswali, mmekausha. Sasa mkaandike ambayo hayakusemwa. Ndipo tutapoa follow kuja kuwaambia. Tunawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuja, na sasa tuchukue fursa hii kuwashukuru sana meza kuu kwa kuweza kushare na sisi muda wenu kwenye hafla hii, na tuwashukuru pia wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans ambao tulikuwa sambamba kwenye tukio hili. Niwaambie shauku ya wengi ni kutaka kujua sasa ratiba nzima ya sherehe za ubingwa wa klabu ya Young Africans ziko vipi. Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, hii sio siku yake, siku yake inakuja. Nitakuja mwenyekiti hapa nikiwa na suti yangu ya ubingwa, nitakuja kuwapa ratiba kamili. Kwa sasa hivi tuchukue hili ambalo limetukusanyisha na tuwaruhusu meza kuu waende wakaendelee na shughuli nyingine. CEO, thank you very much for your time. You can proceed.